Mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unafanyika wakati umoja huo unaadhimisha miaka 75 tangu kuanzisha kwake na wakati dunia inakabiliwa na janga la virusi vya korona. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameeleza wasiwasi wake mkubwa kwamba ushirikiano wa kimataifa umedhoofika mnamo kipindi hichi cha korona, na katika hotuba yake hii leo ametoa wito pia wa kuepusha uwezekano wa kutokea vita vya baridi kati ya China na Marekani kutokana na mvutano wao wa biashara na uchumi.
The world needs a global ceasefire to stop all hot conflict.
Dunia inahitaji kusitisha jumla ya mapigano na vita vilivyoko, lakini kwa wakati huo huo inatubidi kufanya kila tuwezalo kuepukana na vita baridi.
But at the same time, we must do everything to avoid a new We are moving in a very dangerous direction.
Tunaelekea katika njia hatari.
Our world cannot afford a future where the two largest economies split the globe in a great fracture, each with its own trade and financial rules and internet and artificial intelligence
Dunia yetu haiwezi kukabiliana na mustakabali ambao mataifa mawili makuu kiuchumi yanaigawa dunia katika hali ambayo kila mmoja ana kanuni zake za biashara na fedha.
Mara baada ya Guterres kumaliza hotuba yake ya ufunguzi, Rais Donald Trump kama viongozi wengine 200 amepeleka hotuba yake kwa njia ya video na kuutaka Umoja wa Mataifa kuiwajibisha China kwa kushindwa kudhibiti janga la virusi vya korona ambalo limesababisha vifo zaidi ya Wamarekani 200,000 hadi hii leo.
My profound honor to address the United Nations General Assembly 75 years after the end of World War II and the founding of the United Nations. As we pursue this bright future, we must hold accountable the nation which unleashed this plague onto the world, China. In the earliest days of the virus, China locked down travel domestically while allowing flights to leave China and infect the world.
Tunapoelekea katika mustakabali mwema, ni lazima tuliwajibishe taifa ambalo lilichangia janga hili kusambaa kote duniani, China. Mnamo siku za mwanzo, China ilifunga safari zote za ndani huku ikiruhusu safari za ndege za nchi za nje kuendelea na hivyo kuambukiza dunia nzima.
China condemned my travel ban on their country, even as they canceled domestic flights and locked
Katika hotuba yake, Trump alitumia fursa hiyo pia kusifu makubaliano ya kimataifa aliyosaidia kufikia kati ya Kosovo na Serbia na makubaliano kati ya Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain na Israel ambayo ameyataja ndio mwanzo wa kuleta amani huko Mashariki ya Kati.
their country, even as they canceled domestic flights and locked citizens in their homes. The Chinese government and the World Health Organization, which is virtually controlled by China, falsely declared that there was no evidence of human-to-human transmission.
Viongozi wengine waliozungumza ni marais Jair Bolsonaro wa Brazil, Vladimir Putin wa Russia na Xi Jinping wa China. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika.
Later, they falsely said people